Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Veneranda Domisiani, naishi Mianzini Soweto. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana Mungu amenivusha. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza. Niliumwa ghafla, nikaenda hospitalini kwenda kupima, nikaambiwa na uvimbe kwenye kizazi na ukungu. Dokta akanishauri akaniambia ukishakuwa na ukungu kwenye kizazi huwezi ukapewa dawa ukapona. Kwa hiyo ushauri wangu na kushauri utoe kizazi ndio uweze kupona. Nikamwambia kwa vile wewe ni daktari nitakusikiliza. Akanambia ni nani alioko karibu na wewe atakayeweza kuja kukuwekea saini kwa maana hali yako sio nzuri. Nikamwambia ni mtoto wangu wa kiume. Akanambia hebu mpigie simu. Nikampigia simu. Nilipompigia simu alivyokuja akaweka saini. Nikampigia baba nikamwambia baba, nimekuja hospitalini lakini hali yangu sio nzuri, nimeambiwa nifanyie operation nitolewe kizazi. Akanambia kwa nini? Nikamwambia nina uvimbe kwenye kizazi na pia kina ukungu. Kwa hiyo hamna uwezekano wa kupewa dawa na hali imeshakuwa mbaya kwa maana uvimbe umeshapasuka. Basi nikamshukuru Mungu. Baba akanambia ondoa hofu, wewe nenda kafanyia tu operation utapona. Wakafanya na maombi na mama usiku, asubuhi akanipiga kabla sijaingia kwenye chumba cha operation. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri kwa maana nimepimwa damu iko sawa na pressure iko sawa. Kwa hiyo ndo niko naelekea theater kufanyia operation. Nikamshukuru Mungu kwa maana nilikuwa nasimamia Zaburi ya 51 nikiwa naomba rehema na toba, na Zaburi ya 23 na Mathayo 18:18 nikifunga malango ya mauti yote. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikawa kwanza kupelekwa theater nikafanyia operation. Kufanyia operation kwa maana nilikuwa na msimu Mungu kwamba ninavyotoka kwenye chumba cha operation niwe ninaongea. Na Mungu alifanya hivyo hivyo. Kwa maana hiyo natolewa theater. Naongea kuanzia pale theater tena namwambia daktari kuna saa alivyokuwa ananiingiza ile machuma. Nikamwambia daktari unaniumiza upande huu wa huku. Akaniambia bado hata sijaanza kukukata. Nikamwambia mbona mimi nasikia maumivu? Nikawa nasikia maumivu makali, nikaingiza mkono kwa huku walikokuwa wameniwekea nani lile pazia, nikaingiza mkono nikamkamata daktari mkono. Nikamwambia mimi upande huu nasikia maumivu. Akaniambia subiri dada, akahama. Akahamia upande mwingine ambao nilikuwa simuoni tena. Lakini sikukata mawasiliano kabisa mpaka dakika ya mwisho daktari alipomaliza akaniambia mpelekeni odini. Nikamwambia daktari asante. Akaniambia haya. Nikaondoka nikapelekwa odini. Kufikwa odini ndo nikakata mawasiliano. Nikakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni siongei mpaka hadi usiku. Lakini nikawa namtukuza Mungu kwa maana Mungu ndio mweza yote na alishatanguliza maombi mbele yake na nikamwekea ahadi. Nikamwambia akiniponya nitakuja kumtolea sadaka na pia nilimwekea nadhiri. Siku ya nilifanywa Jumatano, Alhamisi nikaendelea vizuri, Ijumaa nikaanza kujipa mazoezi. Jumamosi nikaruhusiwa. Kufika nyumbani nikawa ile siku ya Jumamosi na kunywa uji, operation ukaachia, damu zikaanza kutoka. Nikarudishwa hospitalini nikalazwa. Nilivyolazwa nikalazwa wiki moja, lakini nikawa namsihi Mungu akumbuke kwamba niliweka nadhiri na yeye. Kwa hiyo Mungu akaniponya nikaendelea vizuri, na mama namshukuru sana na baba walikuja kunitembelea na wakawa wananiombea. Kwa hiyo kwa sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu nilinunua kiwanja. Nilimwomba Mungu ninunue kiwanja maana ninao watoto wawili na watoto wangu naishi nao mwenyewe. Nikamsihi Mungu nikamwambia naomba unipatie viwanja viwili niweze kumgawanyishia kila mtoto kiwanja chake, haijalishi ni wa kiume wala wa kike. Na ndo hao Mungu alionibariki nimebaki nao kwa maana nimetolewa uza.
Lakini sio operation ndogo hiyo, si ndio? Ni muda mfupi sana, lakini tulikuwa tunahudhuria kwa ajili ya kumwombea nikiwa na mstahiki meya pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kumuona kwamba ametoka mapema namna hii. Sasa sijui kama na miezi minne, kuna eti miezi minne imepita.
Nilifanywa tarehe 27 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi wa pili tarehe 27 ndo nimemaliza mwezi, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Jamani, mshangilie Bwana na vigelegele. Hamna vigelegele, mshangilie Bwana na vigelegele.
Pili, nikiwa nimeshafanya operation niko nyumbani. Ikawa kwenye muda wa saa 8 ya usiku. Mtoto wangu wa kiume akatoka chumbani. Chumba chake cha kwanza na nyumba self, nimepangisha self. Kwa hiyo chooni ni kwa upande huu hapa, alafu kuna jiko, alafu kuna chumba chake na kuna chumba changu na chumba kingine ni anko anakaa huko. Kuna baba ninakaa naye anaitwa anko. Basi, lakini cha kushangaza maji yalifunguka bafuni pasipo kuelewa, kwa maana hata mpaka sasa hivi nikimuuliza huyo msichana ilikuwaje hapati jibu. Maji yakatoka bafuni na mimi huaga silali, kwa maana mchana kutwa unakuta nimelala, kwa hiyo usiku sina usingizi. Lakini siku nikamwona kijana wangu anatoka chumbani, ananiambia anakimbia chumbani kwangu, nimeacha mlango wazi kwa maana nilikuwa najisikia hali sio nzuri. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda speed. Nikamwambia acheni mlango wazi ili unapata hewa. Nikamwona akija akikimbia, akanambia mama, mama. Nikamwambia kuna nini? Akanambia huwezi amini chumbani kwangu maji yamejaa. Nikamwambia maji yamejaa, akanambia yametoka wapi? Akanambia yametoka bafuni. Nikaamka kwenda kuangalia. Yaani hankuwa hajasikia wala msichana kazi na msichana kazi nalala naye chumba changu hiki ninacholalaga. Hakusikia na hamna mtu yote aliosikia. Kwenda kuangalia maji karibia yamefika kwenye kendego la kitanda. Alafu hayo maji yanaye shoti. Nikamwambia umepitaje hapa kwenye haya maji? Akanambia sijui hata mama imekuwa kuwaje. Nikamwambia Mungu, wewe ndio ulionipa watoto wawili na ndio unajua ndio hao niliokuwa nao, kwa maana tayari nimeshatolewa kizazi, sina kizazi. Lakini Mungu nakusihi, naomba usije ukachukue watoto wangu. Basi
Hebu mwekeni hapo chini kwanza kidogo. Naweza kumweka akakae kidogo. Au tumwache hivyo hivyo. Jikaze tu mama.
Basi yale maji yalivyokuwa na shoti, naingia kule ndani kwa mtoto, maji yamenifikia hapa mguuni hivi. Nikaingia chumba cha anko nikamgongea, nikamwambia anko maji yamejaa huku kwenye chumba cha mtoto. Alafu ukiangalia kwenye chumba cha anko alicholala hamna maji, chumbani kwangu hamna maji. Lakini akatokea kwa huku kwenye chumba cha mtoto akapita milango miwili, yakaenda mpaka sebleni, kwenye kule si kule sebleni, kwa hiyo maji yamejaa kule sebleni. Anko akawa anachukua nini, akawa na mtoto wangu sasa akawa na tumeshazima kule ukutani sasa ile shoti ili mtoto asije akapigwa shoti. Akachukua ndoo, wakabeba ndoo mara ya kwanza ile ndoo kubwa akapeleka bafuni, wakaenda chooni, wakaenda wakamwaga. Ndoo ya pili ile anko anarudi tu hivi akateleza, akagonga hii na kugonga hapa. Kitu nilichoona niliona tu ni damu zinatiririka. Nikamwambia Mungu, naomba tumsaidie, kwa maana baba akija akafia ndani kwangu na mimi nina matatizo, itakuja kuwaje? Kwa maana amegonga kwenye ufahamu. Nikamwambia Mungu, naomba unipiganie. Hatimaye akaamka. Nikamwambia umeumia wapi? Akaniambia ni hapa kwenye mkono tu. Saa hiyo msichana kazi bado amelala. Nikamfuata nikamwambia dada umelala mpaka saa hizi na wewe ndio umeacha maji chooni yamejaa huku ndani, watu wanaumia na wewe umelala. Akaniambia mama hata sijasikia. Basi wakaamka watu wakaanza kuchota ile maji. Nikamwambia mkuu usichote tena maji, uende rudi nenda kalale. Akaniambia ngoja niwasaidie. Nikamwambia unavotoka damu hivi na unajisikia vibaya usinani usichote tena hayo maji. Akaniambia sawa. Lakini namshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mweza wa yote. Kama sio kumtanguliza Mungu, sijui leo hii ningekuwa wapi. Sifa na utukufu namrudishia Mungu, na ninatoa nadhiri zangu zote nilizomwekea Mungu.